Nanyi akina bwana, wapeni watumwa wenu yaliyo haki na ya adili, mkijua ya kuwa ninyi nanyi mna Bwana mbinguni. Dumuni sana katika kuomba, mkikesha katika kuomba huku na shukrani, mkituombea na sisi pia, kwamba Mungu atufungulie mlango kwa lile neno lake, tuinene siri ya Kristo ambayo kwa ajili yake nimefungwa, ili niidhihirishie kama nipasavyo kunena. Enendeni kwa hekima mbele yao walio nje, mkiukomboa wakati. Maneno yenu yawe na neema siku zote, yakikolea munyu, mpate kujua jinsi iwapasavyo kumjibu kila mtu. Tikiko, ndugu mpendwa, mtumishi mwaminifu, mjoli wangu katika Bwana, atawaarifu mambo yenu yote, ambaye nimemtuma kwenu kwa sababu hiyo hiyo, ili mjue mambo yetu, naye akawafariji mioyo yenu, pamoja na Onesimo ndugu mwaminifu mpendwa, aliye mtu wa kwenu. Hao watawaarifu mambo yote hapa petu. Aristarko aliyefungwa pamoja nami awasalimu, na Marko mjomba wake Barnaba, ambaye yeye mumepokea maagizo kwa habari yake. Akifika kwenu mkaribisheni. Na Yesu aitwaye Yusto, hao ni watu wa tohara. Tena hao peke yao watendaji wa kazi pamoja nami kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Nao walikuwa faraja kwangu. Epafra aliye mtu wa kwenu, mtumwa wa Yesu Kristu, awasalimu, akifanya bidii siku zote kwa ajili yenu katika maombi yake, ili kwamba msimame wakamilifu na kuthibitika sana katika mapenzi yote ya Mungu. Maana namshuhudia kwamba ana juhudi nyingi kwa ajili yenu na kwa ajili ya hao walioko Laodikia na kwa ajili ya hao walioko Hierapoli. Luka yule tabibu mpendwa na Dema wanawasalimu, na Nimfa na kanisa lililo katika nyumba yake. Waraka huu ukiisha kusomwa kwenu, fanyeni kwamba usomwe katika kanisa la Walaodikia pia, na ule Walaodikia usomwe nanyi. Mwambieni Arkipo aiangalie sana huduma ile aliyopewa katika Bwana, ili uitimize. Salamu yangu mimi Paulo kwa mkono wangu mwenyewe. Kumbukeni kufungwa kwangu. Neema na iwe pamoja nanyi. Somo hili linatoka katika kitabu cha Wakolosai, ikiwa ni Wakolosai sura ile ya 4 mstari wa kwanza hadi mstari wa 18. Kwa siku ya leo tunafikia mwisho wa kitabu hiki cha Wakolosai, ambapo tumeweza kuona au kusoma kuanzia kitabu cha kwanza, yani kitabu cha Wakolosai kuanzia sura ya kwanza na mwisho wa kitabu hiki cha Wakolosai ni sura ya 4. Tumeweza kuona maneno ambayo Mwenyezi Mungu ameweza kuyafunua katika kitabu hiki cha Wakolosai. Nasi tujifunze kupitia kitabu hiki cha Wakolosai yale yatupasayo kutenda na yale mabaya tuweze kuyaacha, na kisha tuweze kufika mbinguni. Sasa pata kitabu chenye masomo ya utengenezaji wa bidhaa mbalimbali za viwandani. Unaweza kukipata kwa bei nafuu kabisa. Ndani ya kitabu kuna masomo kama vile sabuni ya mche, sabuni ya vipande, sabuni ya maji ya kufulia, sabuni ya kusafishia nyumba, sabuni ya choo, utengenezaji wa batiki, mishumaa, chaki, kapeti na masomo mengine mbalimbali. Wasiliana nasi kwa simu inayopita hapo chini ya skrini yako. Wasiliana nasi sasa uweze kupata kitabu.